Leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona kofia. Kofia hii ni simple, ni nzuri, ni rahisi. Kwenye joto unavaa, kwenye baridi unavaa. Kwa hiyo nenda na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nadhani mnaiona hii kofia jinsi ilivyo, mfumo wake. Hii kofia unaweza kaongeza ukubwa akavaa wale marasi, unaweza kubadilisha rangi, sio mpaka rangi nyeusi. Unaweza ukaweka rangi yoyote unayoipenda wewe. Kwa hiyo unaweza ukaanza na mimi mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kufuma. Mimi hapa nina rangi hizi hapa. Nakwenda kufuma kofia ya Jamaica color. Rangi zake ndo ambazo hizi hapa. Nina nyekundu, kijani, nyeusi na njano. Njano inayotumika rangi ya Jamaica ni hii hapa. Usiweke orange au ile njano ya kung'aa. Njano inayotumika ni hii hapa kama unavyoona. Namba yake ni 1017. Kila uzi una namba yake. 1017. Unaweza ukakalili hapo. Ukienda tu sehemu yote maduka ya uzi, ukisema naomba uzi rangi 1017, unapewa rangi hii hapa. Kila uzi una namba yake, iwe njano iwe nyekundu. Inaweza kawa nyekundu iko hivi, lakini ziko nyekundu aina tano, lakini ukitaja namba tunapewa hiyo hiyo. Kwa hiyo cha muhimu ukienda kununua uzi unaweza ukaangalia namba ukaikalili. Ukienda duka la uzi unaambia nipe rangi fulani na uzi fulani namba fulani. Haya, nakwenda kuanza. Nakwenda kuanza hapa katikati hapa. Nakwenda kuanza na uzi mweusi. Uzi wangu niliutunza vizuri. Kwa nakwenda kuanza huu mduara wa katikati hapa. Nafikiri mmeona hili duara la hapa. Tazama kwa makini. Unaweza kuongeza urefu hii kofia ikawa kofia ya marasi. Wanapenda kweli kofia za design hii. Chain nimeshona 7, unaweza ukaweka hata 10. Sio mbaya kutokana na wewe kofia jinsi unavyoipenda. Na kwenda kuanza huu mduara wa katikati. Kwa tazama kwa makini hapa. Hapa si hesabu, ni wewe mwenyewe utakavyokadiria. Ni wewe mwenyewe utakavyokadiria, utaangalia mduara ukubwa wake. Kwa na mimi nakwenda kukadiria, sio lazima kuhesabu. Kofia za watoto mara nyingi ndio huwa zinahesabika ili zisitanuke, lakini kofia za watu wazima ni ngumu kuhesabu kwa sababu asilimia nyingi kofia za watu wakubwa wanavaa mtu aina yoyote, kila mtu na kichwa chake, ukubwa wa kichwa. Kwa tazama kwa makini hapa uweze kujifunza mambo mazuri. Usisahau kusubscribe jamani hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele. Maana ukisubscribe video nyingi utaziona na utakwenda kujifunza vitu vizuri. Tafadhali subscribe uweze kujifunza vitu vizuri. Huu ni ule mduara wa katikati. Unaona? Angalia kwa makini na kwenda kuunganisha namna hii. Unaona ulivyotokea? Na kwenda kuingia raundi ya pili hii hapa, ambao nitachota mbili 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 mbili. Nashona chaini 3. Unaona kama hivi. Samahani msiona uzi mweusi huwa hauonekani vizuri kwenye kamera. Na kwenda kurudia tundu moja nachota mara mbili. Mara mbili ili kofia iweze kutanuka. Ukichota mara moja kofia itakuwa nyembamba na haitatanuka.
Kwa tazama kwa makini. Na kwenda kuchota mbili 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 mbili. Usisahau kusubscribe jamani, kisha kubonyeza alama ya kengele tafadhali. Na wale mlio subscribe na shukruni sana, endeleeni kufuatilia vitu vizuri, kuweza kujifunza vitu vizuri. Tafadhali jamani, subscribe. Naona inavyoendelea kuwa kofia ni mbili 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 mpaka mwisho. Tafadhali endelea kuangalia kwa makini. Tazama kwa makini inavyokuwa. Nafikiri unaona eh? Ndio hii raundi ya pili hii hapa. Naona eh? Nakwenda kuingia raundi ya tatu. Takwenda kuelekeza jinsi raundi ya tatu inavyotakiwa ishonwe. Raundi ya pili nimekwenda kuimaliza hapa jamani. Naona raundi ya pili. Nakwenda kuingia raundi ya tatu ambayo ni hii hapa mnavyoiona jinsi inavyoshonwa. Nashona moja, naruka moja. Hapa nimeunganisha. Ukishaunganisha namna hii, lazima ushone mikufu mitatu. Afu zeni unaenda unachota hapa, unashona mkufu mmoja, unakwenda, ngoja nitoe hii haionekane vizuri. Unashona tena, unachota mkufu mmoja, unashona mkufu mmoja. Ni simple tu, mkufu mmoja. Unaona inavyotokea matundu haya ya kutolea hewa. Unaona? Unaona jamani jinsi inavyotakiwa kuwa. Hii ni raundi ya tatu ambayo ndo hii hapa. Hii hapa. Tundu moja unachota nani moja. Unaweza ukashona mbili kwa kuibia kama hivi ili kofia iendelee kutanuka. Hapo utaona jinsi ya kuchanganya rangi. Kuchanganya rangi sio kazi, ni simple tu. Ni simple, ni simple, ni simple. Hii kofia yani mtu aina yote anashona, hiyo mwanaume mwanamke anashona. Ni wewe tu kujifunza hapa ili kuingizia kipato. Usisahau kusubscribe, share, like, comment uweze kujifunza vitu vizuri. Sasa nimeunganisha uzi mwekundu kama tulivyoongea mwanzo, ni kofia ya Jamaika jamani. Naendelea, nafikiri mnaona hapa, chaini moja nachota mara moja, chaini moja nachota mara moja. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujifunza vitu vizuri.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali subscribe, subscribe jamani. Nafikiri unaona hii kofia inavyokuwa. Unaangalia muundo wake ndo kama hivi. Hii kofia ni nyepesi, sio nzito. Tutakwenda kufundisha kushona kofia nzito. Usipoweka mkufu itabana, haitatanuka. Kwa hiyo ndio maana nashona hii kofia design hii, lazima niweke mkufu mmoja, yani chain moja, alafu nachota mara moja, chain moja. Nikitoka rangi hii nakuja rangi ya kijani. Hii ni bendera ya Jamaica jamani, Jamaica. Mkumbuke hii Jamaica inapendwa na watu wengi. Jamaica colors. Watu wengi wanazipenda sana hizi rangi. Tazama kwa makini. Naendelea kuambia jamani na kuwasisitiza subscribe, subscribe. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele.
Karibu sana katika sehemu hii ya 19 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Vizuri. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Sebastian na msimulizi wako ni mimi Felix Maringa kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment.
Hii mistari nimeshona 6.
Tunapatikana kwa simu yetu ya 067662 012.
Unaona inavyotakiwa kuwa. Usishone ikajikunja, utashindwa kuirekebisha huku mbele.
Kama utakuwa yeye ambaye tulishamweleza mganga nikipewa maelekezo amesema kwamba ananipa masharti matatu, kama yataenda tofauti.
Inatakiwa iwe flat kama hivi. Ukishona, ukiilaza inakuwa kama hivi. Nafikiri muona kwa makini. Naingia rangi ya njano. Hapa nimeunganisha uzi na kwenda kuingia rangi ya njano, itamalizika na rangi ya kijani. Nashona vile vile kama nilivyokuwa nashona kwenye rangi zingine zilizopita hizi. Nikitoka hii njano nitaingia uzi rangi ya kijani nitakayomalizia, afu kisha nakwenda kuunganisha. Nafikiri unakwenda kutazama kwa makini. Angalia jinsi kofia itakavyotanuka. Hii ni Jamaica color kama nilivyoongea jamani, unaona? Jifunze vitu vizuri, kisha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Kushona ni kule kule, ubadilishi kitu chochote mwanzo mpaka mwisho. Ila kwa wale wasiojua jinsi ya kuunganisha huku chini ili ikawa kama kofia, hapa imekaa kama kitambaa. Fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili iwe kama kofia. Kitoka rangi hii nitaingia rangi ya kijani ambayo sasa itatimia Jamaica colors. Hizi rangi zinapendwa na wengi na hii rangi ni nzuri mno. Tazama kwa makini jamani, eh.
Hapa ndo nakwenda hii raundi ya mwisho, nakwenda kuunganisha. Unaona rangi zangu nimezipangilia ziko nne. Naenda kuonesha jinsi ya kuunganisha hapa. Unaruka chumba kimoja, unachota kimoja. Lazima ufanye namna hii kwa sababu ili ikaze vizuri, ikae huku chini vizuri. Usipounganisha hivi ina maana huku chini itashindwa kukaa vizuri. Kwa hiyo unaona ninavyokwenda kuiunganisha huku chini namna hii. Jamani, subscribe kila saa naongea. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Nakwenda kuunganisha namna hii. Utaona itakavyokwenda kuwa huku chini. Huku ni chini. Kwa hiyo mkanda wa chini natakiwa ukae ukaze vizuri. Nimekwenda kumalizia rangi ya kijani. Usiposhona namna hii ina maana itakuwa imelegea chini, kwa hiyo mtu hata akivaa itakuwa inadondoka. Kwa hiyo ukikaza hivi inakuwa ni simple, ni rahisi. Angalia kwa makini. Naenda chumba kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Unaona ilivyokuwa huku chini, nakaribia kufikia mwisho. Utaona nitakavyokwenda kuunganisha hii raundi ya chini. Hii kofia ni rahisi jamani. Unaweza ukawa umetulia zako unajishonea mwenyewe kofia yako. Hizi ni rangi zinapendwa sana, rangi za Kijamaika. Marasi wanapenda sana kuvaa hizi kofia. Ina utamaduni wao. Nimefika hapa mwisho. Ukifika hapa unachota namna hii, unakwenda kushona mikufu miwili. Alafu unakwenda kurudia. Unaweza ukashona ukubwa unaotaka wewe. Ukitaka mistari minne mitano, hiyo ni wewe. Ili kuweka huku chini iwe vizuri ipendeze. Kwa hiyo natumaini mmeelewa jamani wapendwa. Msisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Kofia yetu ndio hii hapa kama unavyoiona. Ni rahisi jamani. Simple. Umeiona ilivyotokea? Umeiona ilivyotokea? Unaweza ukashona ukubwa unaotaka wewe. Umeona kofia yetu? Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Asanteni.